Hasa wa ughaibuni na pia bingwa mpya akiweza kupatikana. Tuangazie hasa maandalizi ya timu za taifa, hasa kikosi cha mbio fupi, mtazamaji, cha Kenya kwa ajili ya Olimpiki za Paris, na kunayo kambi hasa ambayo imewekwa pale katika uga wa Nyayo, kambi ambayo hasa inasimamiwa na kamati ya Olimpiki nchini NOC kuhakikisha kwamba hawa kwa kimombo wanaitwa sprinters wanapata maelekezo mazuri, maandalizi yao yanakuwa safi na jinsi watakavyotua basi Paris wapo safi na wapo tayari kwa ajili ya kuipa Kenya medali. Hebu tizama na tuweze kusikiza pia semi za hawa wanariadha, wanajihisi vipi, kambi itawasaidia vipi na kimaandalizi tutarajie nini?
Kulingana na hizo mazoezi tumefanya, kuna kwanga na kitu inaitwa speed endurance, kuna kwanga na speed. Na kwa hizo relays nataka watu wenye wako na experience. Juu sometimes unaweza pata mtu ako na speed lakini experience ndio shida. So unaweza pata mtu ku hand over that nini pardon inakuwa shida kwake. So hizo vitu zote huwa tunafunzwa ni mambo na speed, vile una hand over hiyo kijiti ndio ifikie mtu mwingine, unaona. So sana sana ni experience. If you have that experience, kila kitu ina flow. Dream yangu ama zetu as a teamwork as a 4x4 ladies or ama men, sisi wote as a team relays. Team, yani dream yetu ni kulower the time yenye tuna nini, kwa sababu kuna world relay, kuna tena hizo mambo na Olympic. So at least tukienda South Africa, at least tung'ang'ane sisi wote tuingie kwa hizo ma teams. Hiyo ndio dream zetu ya kulower time, ndio twende tuweze tusonge mbele na hizo ma relays.
Hao ni wanariadha wa timu ya taifa ya hasa mbio fupi wakizungumzia kuhusiana na jinsi wanajiandaa na jinsi kambi hiyo itakuwa ya manufaa kwao. Tuangazie macho yetu sasa kule ughaibuni. Tunatua katika klabu kimoja kinachoshiriki ligi kuu ya soka Uingereza. Nazungumzia Brentford.